Kwa jina naitwa Mwalimu Epi, utakuwa nani katika somo la maarifa ya jamii, na leo tutajifunza mada yetu mpya inayohusu tabia ya nchi. Tunapozungumzia kuhusu dhana au maana halisi ya tabia ya nchi, ni hali ya hewa inayochukuliwa na kurekodiwa kwa kipindi kirefu cha muda kuanzia miaka 30 au zaidi. Kumbe tabia ya nchi ni ule wastani wa hali ya hewa unaochukuliwa na kurekodiwa kwa kipindi kirefu, inaweza ikawa kuanzia miaka 30 au zaidi. Vile vile huweza kuhusisha vipengele mbalimbali vya hali ya hewa kama vile joto, ridi, mvua, mawingu, unyevu anga, upepo na kadhalika, pamoja na mgandamizo wa hewa. Vipengele vyote hurekodiwa kila mwaka kwa kipindi cha miaka 30 au zaidi. Baada ya kuangalia hapo, tuweze kuangalia kuhusu uhusiano ama kuhusiana kwa tabia ya nchi na hali ya hewa. Tukizungumzia kuhusu hali ya hewa, kama tulivyoweza kujifunza katika kipindi chetu cha awali ama tulivyoweza kujifunza katika darasa la 6 kuhusu hali ya hewa, ni hali ya anga katika eneo fulani kwa kipindi fulani. Vile vile hali ya hewa huweza kurekodiwa kwa saa, siku, wiki au mwezi. Hivyo mabadiliko yote ya hali ya hewa kwa kipindi kirefu huchochea mabadiliko ya tabia ya nchi ya sehemu husika. Baada ya hapo tuweze kuangalia mambo mbalimbali ambayo huweza kuathiri tabia ya nchi ya Tanzania. Kuna mambo mbalimbali ambayo hupelekea kuharibu ama kuathiri tabia ya nchi ya Tanzania. Jambo la kwanza ni mwinuko, uoto wa asili, umbali kutoka bahari au ziwani, upepo pamoja na latitudes kama ilivyo katika maeneo mengine ya uso wa dunia. Tukianza kuangalia kuhusu mwinuko, tabia ya nchi ya Tanzania ni kitropiki, lakini huathiriwa na milima na miinuko, hivyo kuwa tofauti katika maeneo mbalimbali. Maeneo yaliyo karibu na milima au mwinuko huwa na baridi kali kuliko maeneo mbalimbali ambayo huwa na tambarare. Vile vile mwinuko wa ardhi unavyozidi kuongezeka kwa kila sentimita 100, vile vile kiwango cha nyuzi joto za sentigredi 0.6 huzidi kupungua. Hivyo ndivyo ambavyo mwinuko huweza kuathiri tabia ya nchi. Tuangalie kuhusu uoto wa asili. Uoto wa asili wa mahali pia huweza kuathiri tabia ya nchi ya eneo. Mfano, maeneo yenye misitu mikubwa kama vile Mufindi, Lushoto, Udzungwa pamoja na Njombe, Kibiti, Kibondo, Biharamulo na sehemu nyingine huweza kupata mvua nyingi kwa kuwa mawingu hufanyika kwa urahisi kutokana na mvuke unaopatikana kutoka katika majani ya miti wakati wa usanisi na uvukishwaji. Vile vile maeneo hayo mara nyingi ardhi zake huwa na rutuba na huweza kustawisha miti aina zote. Hii husababisha maeneo haya kuwa na mvua nyingi na joto kiasi. Maeneo hayo au maeneo yenye uoto kidogo kama vile maeneo ya Tabora, Singida, Dodoma, Shinyanga, Simiyu hupata mvua kidogo kwa sababu hayana uoto mwingi au uoto wa kutosha. Vile vile tukija kuzungumzia kuhusu umbali kutoka usawa wa bahari au ziwani, nasema kwamba maeneo mengi yaliyo karibu na bahari au ziwa huwa na mvua nyingi kuliko maeneo ambayo yako mbali na huwa mbali na bahari au ziwa. Vile vile wanasema kwamba wanaendelea kusema kwamba pepo hizi zinapokuwa zikivuma kutoka baharini husambaa ukanda wa pwani kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Pepo hizi zinaweza zikibadilika badilika na kuleta madhara kwa shughuli za uvuvi na safari za majini. Baada ya hapo tuangalie kuhusu latitude. Tukizungumzia kuhusu latitude, ni maeneo ya equator yaliyo karibu yake kupata miale ya jua kwa wingi ukilinganisha na maeneo yaliyo mbali na equator. Vile vile miale ya jua hufika kwa wingi, hali hii husababisha uwepo wa hali ya joto kwa muda mrefu katika maeneo hayo. Mfano katika maeneo ya Dar es Salaam, Mtwara na kadhalika. Baada ya kuangalia kuhusu latitude, tutaweza kuangalia kuhusu kanda mbalimbali za nchi na tabia zake.
Mfano kama tunavyoweza kuona katika ramani yetu ya Tanzania ambayo inaonyesha mikoa tofauti tofauti na kuweza kutoa ufafanuzi juu ya nyanda ama sehemu husika. Tukianza kwa kuangalia katika ramani yetu, kuna alama mbalimbali ambazo zimetumika ili kuwakilisha kitu. Vile vile rangi mbalimbali zimetumika ili kuwakilisha ukanda fulani ama kuelezea kuhusu kanda fulani. Mfano tukianza kwa kuangalia kiramani kidogo ambacho kinaonyesha hapa Dodoma ikisimama kama makao makuu ya nchi. Vile vile kimstari ambacho kinaonekana hapa kinaonyesha mpaka ya kimataifa, kwamba kuna mipaka mbalimbali ya kimataifa ambayo inatenganisha nchi moja na nchi nyingine. Vile vile tukija katika rangi hii ambayo kama vile imepauka ikionyesha maeneo mbalimbali, mfano Ziwa Rukwa, Mbeya, Iringa, Njombe na kadhalika. Eneo hili limesimama kuonyesha nyanda za juu kusini. Vile vile ukiangalia katika eneo hili ambalo limeunganisha mkoa wa Dodoma, Singida, Tabora, inaweza kuwasilisha kanda za kaskazini ama kanda kasi. Vile vile tukiangalia katika ramani yetu hapa mkoa wa Lindi, Mtwara pamoja na Dar es Salaam inaonyesha kanda za pwani. Vile vile ukiweza kuangalia katika kanda zilizoweza kuonyeshwa kuanzia mkoa wa Shinyanga, Geita, Mwanza, Simiyu na Kigoma ikisimama kuwakilisha kanda za ziwa. Hizo ndizo kanda za tabia ya nchi za Tanzania. Hapo ndipo mwisho wa mada yetu hii. Tutakamilisha mada yetu kwa kujibu maswali yafuatayo. Swali la kwanza nasema toa maana ya dhana zifuatazo. Dhana ya kwanza ni tabia ya nchi. Je, ni nini dhana ama ni nini maana halisi ya tabia ya nchi? Tutakiwa kueleza. Swali la pili kuhusu hali ya hewa tutatakiwa kueleza. Vile vile swali la pili nasema kwa kutumia kielezo namba 1, eleza kwa kifupi sababu za mikoa ya Dar es Salaam, Mwanza, Dodoma, Ruvuma na Arusha kuwa na tofauti ya kiwango cha joto. Utatakiwa kueleza. Vile vile kwa nini maeneo ya ukanda wa ziwa huwa na udongo wenye rutuba kuliko mikoa ya ukanda wa kati? Vile vile utatakiwa kueleza ama kutoa sababu. Hapo ndipo mwisho wa kipindi chetu. Asanteni, tutaonana kipindi kingine.